Maradhi yantashir, almaradhi yantashir, na yeye hataki kukatwa mguu. Mwisho yeye amekumbuka, asema wallahi nikiingia katika sala yangu mimi najalia alqibla amami, najalia pepo kuliani kwangu, aljanna an yamini wannar an shimali wa malakul maut min warai, kwamba nikimaliza kutoa tu salamu alaikum, malakul maut atanichukua. Walidhalika baadhi al-aimma wanasema sallu salata muwaddi', salini kama mtu ambaye ndo sala yake ya mwisho anaaga anaondoka duniani. Akasema nikiingia katika sala mimi afkari zangu zote zinaondoka, mimi niko busy na sala, hata ukinipiga na panga mimi sisikii. Mimi nakupa ikhtirah ewe, nakupa rai ewe daktari, nikate mguu wangu nikiwa katika sala. Wamekubaliana. Alipokaa katika tahiyat yeye anasema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Na mguu ule mbovu kauchomoza kwa nyuma, wao wanashughulikia mguu wake na yeye anashughulika na Mola wake. Wamekata mguu na hakuhisi. Alipotoa salamu ndio kaanza kuhisi. Mmoja ya watoto wake alisikia, aliona babake anapokata mguu, alipata kama shock fulani, akafa. Akasema aina rijli, mguu wangu uko wapi nionyesheni. Akaambiwa pole, mmoja wa watoto wako amekufa na mguu wako mmoja huwa hapa. Hakusikitika, lam yataasaf, hakusema maneno mabaya, lam yakfur birabbi, kasema alhamdulillahi alladhi a'tani waladain fa akhadha minni wahidan, alhamdulillahi alladhi a'tani rijlain fa akhadha minni wahidan. Namshukuru Allah aliyenipa watoto wawili afu mmoja akamchukua yeye. Namshukuru Allah aliyenipa miguu miwili na mmoja akauchukua. Ifika hatua mtu anataka kutibiwa akiwa ndani ya sala, kwa sababu pale ndiko hasikii maumivu yeye. Sala ndugu zangu ni muhimu, na Qur'ani tukufu imezungumzia umuhimu wake. Taban akthar min 92 aya katika Qur'ani tukufu zimekuja zikiwa zinahimiza sala na zaka. Acha zile zinazohimiza kusali peke yake. Katika Suratul Bayyina Allah anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yutu zakah wadhalika dinul qayyima. Hawakuamrishwa isipokuwa kusimamisha salatu, illa liyabudu Allah, isipokuwa maabudu Allah kwa ikhlas, na wasimamishe sala na watoe zaka, na huo ndio dini ya sawasawa. Katika Suratul Anbiya Allah anasema qul liibadiya alladhina amanu yuqimu ssalah. Qul liibadiya alladhina amanu, waambie waja wangu walioamini, yuqimu ssalah, wasimamishe sala tano. Ayat nyingi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika siri ya sala ndugu zangu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha hazabahu amrun, ikiwa ana problem, ana matatizo, dhiki na tafash, Mtume sallallahu alayhi wasallam madha kana yafal? Alikuwa akiwasha fegi. Fegi taban mnajua yani mtu mwingine kusema ya akhi mawazo ya akhi, mwingine anakuambia nakwenda beach naangalia bahari kidogo napoteza mawazo. Mtume alikuwa afanyi yote haya, alikuwa anakimbilia katika sala, anachukua udhu na sala kaa mbili, na mpaka sala akaifanya ndio starehe yake. Anamwambia arihna biha ya Bilalu, ewe Bilal tupe raha kwa sala, qimu sala, tuingie, hiyo ndio raha yangu mimi. Katika hadithi anasema waju'ilat liya qurratu aini fi salah, burudisho la macho yangu mimi ni katika sala. Sallallahu alayhi wasallam. Na Allah anatuambia wasta'inu bis-sabri was-salah, na mnapokutwa na matatizo, ham na gham, jisaidieni kufanya subira na kimbilieni kusali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah ni mwingi, yuko pamoja na wenye kufanya subira. Ndugu zangu Waislamu, imekuja hadithi ya kwamba Iblis al-la'in idha qaraa al-insan surat as-sajda, Taban zile aya ambazo zina sijda at-tilawa katika Qur'ani ni 13 aya au 14 aya fi al-Qur'an al-Karim, min dhimnaha fi surat as-sajda. Mtu akisoma aya katika sajda yapendeza kwamba akaanguka kifudifudi akasujudu. Fa Iblis al-la'in idha ra'a ibn Adam yasjud lillahi sajda wahida yasrakh, anapiga kelele anasema ya waili, ole wangu. Umira ibn Adam bisujudi fasajada lillahi falahu aljanna fa umirtu bisujudi falam asjud faliya annar. Anajuta, anakimbia mbio, anasema najuta mimi, mwana wa Adam ameamrishwa kusujudu, huyu hapa amesujudu na anapata pepo kwa kumsujudia Allah. Mimi nimeamrishwa kumsujudia Allah, nimekataa na ninastahiki moto wa Allah. Tunafahamu kwa nini Iblis amefukuzwa, tunafahamu kwa nini Iblis amelaaniwa kwa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aliambiwa tu usjud li Adam, idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kakataa. Kilichomfanya Iblis alaaniwe, afukuzwe, akaambiwa wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, laana zangu ziko juu yako mpaka siku ya mwisho, kwa sababu tu ya kukataa kumpa Adam hishma, tena hishma ya kumsujudia tu. Ikiwa Adam ni kiumbe, kumsujudia yule amekataa, amehukumiwa kwa hukumu kama hiyo. Mimi na wewe tukikataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwaje adhabu yetu? Wallahi illi ma yusalli alhayawan afdal minhu. Allah yaqul alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi as-samawati wal ard والطير صافات كل قد علم صلاته كل قد علم صلاته وتسبيحه. Hamuoni ya kwamba Allah vinamsabih vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini, mpaka ndege wakiwa wamejipanga na wanapaa katika anga, wote hao wanajua ya kullun qad alima salatahu wa tasbiha, anajua namna kuswali kwake na namna kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mimi na wewe ambaye anatakabbar, hataki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un. Wallahi siku hiyo Allah atatoa interview, atatoa ikhtibar, atatoa mtihani. Anasema tayib, duniani ulifanya kibri, hutaki kunisujudia, basi leo unisujudie. Viungo vitakataa kama robot, kama sanamu vitakataa kukubali kusujudu, watashindwa. Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Aya hiyo hiyo katika sura hiyo hiyo walikuwa wakihimizwa kumsujudu Allah, kumsujudia Allah wakati walikuwa salimini, yani walikuwa wana salama, hawana matatizo, wana kila ya aina sababu ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man taraka as-salata fardan wahidan mutaammidan faqad kafara jihara. Fardhi moja atakayeacha tena kwa maksudi kabisa, hakika amekufuru. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha amekufuru. Bali zimekuja ayataini, jaat ayatani fi surati at-tauba tadullu ala anna alladhi la yusalli laysa min ikhwanina. Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum, wakitubu wakasimamisha sala wakatoa zaka watakuwa ndugu zenu. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya'u. Hebu geuze ile aya, yani tafsiri yake ina maana wasipotubu na wasiposali wasipotoa zaka sio ndugu zenu. Maana si nimesema tugeuze aya, labda ulimi hauna mfupa, anasema yani tafsiri manake kama ikiwa hawakutubu, ikiwa hawakuswali, ikiwa hawakutoa zaka si ndugu zenu, lakini kama watatubu, watasali, watatoa zaka, watakuwa ni katika ndugu zenu. Rajul a'rabi dhata yawmin ittahama nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bi'adam al-adl, kwamba mtume kana yuqassim al-ghanaim. Qala lahu i'dil ya Muhammad, la ilaha illa Allah, fanya uadilifu Muhammad. Tena Muhammad anamuita.
La taj'alu du'a ar-rasuli, msimwite mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. I'dil, anamwambia na ni Muislam lakini Arabi, ni ghalidhi, yeye kazoea kukaa majangwani. Khalid ibn al-Walid talaa saifa, katoa saifu yake, anasema ya Rasulullah, yani niruhusu, ismah li an ufassila raqabatahu an jasadi, niachanishe baina ya shingo lake na mwili wake, nimuue huyu, anakuvunjia adabu, anakutuhumu wewe, hugawi vizuri, si mwadilifu wewe. Mtume akasema utrukuhu ya Khalid la'allahu an yusalli, mwache ewe Khalid, labda atakuwa huyu anasali huyu. Kwa heshima sala akasema tumsameh. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-sala wa yu'tu az-zaka fa in fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. Watu ambao mimi nimeamrishwa kuwapiga vita ni wale ambao hawataki kukubali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wasiotaka kusali, wasiotaka kutoa zaka. Wakifanya haya basi tayari haramu kwangu mimi kumwaga damu zao wala kugusa mali zao. Hisabu yao nyingine ipo juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-salah awwal su'al sayus'alu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah an salatihi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. Suali la kwanza ambalo ataulizwa mja siku ya kiyama ni juu ya sala zake tano. Ikiwa sala zake zimekubalika, akiswali na zimekubalika, basi mambo yake mengine yatakuwa mazuri. Ikiwa sala yake haikuwa nzuri, basi mambo yake mengine yote yatakuwa mabaya. Na sala moja katika maajabu yake ndugu zangu, kama alivyosema moja katika ulama al-umma, ndani yake hupatikana riadha, aina fulani ya mazoezi, kuinama, kufanya hivi peke yake ni hali fulani ambayo inamfanya mtu anakuwa nashit ruhiyan wa badaniyan, yani kiroho na kimwili anakuwa nashit daiman wa abadan. Mashaallah, ni moja katika madai kule Mombasa, Kenya, na ana mashaallah nashatat zake huko na da'wa zake, na tumeongozana naye, na insha Allah yeye ndo atarudi Mombasa insha Allah. Fa ningelipenda mimi nisichukue muda wote, nimkaribishe Sheikh kwa ruhusa Sheikh Muhammad na kwa ruhusa yenu wote, na yeye aje atuambie aaliq au aongeze pale ambapo pana mapungufu katika maudhui hii ambayo ni muhimu sana. Sala ambayo ndio mama wa ibada zote, sala ndio ambayo nguzo ya pili katika Uislamu, sala ambayo ndio nguzo ya kwanza katika ibada zetu, na umuhimu wake kama tunavyofahamu na tunavyokumbushwa daima na abada na mashekhi mbalimbali katika Qur'an na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismah li ya Sheikh an urahib bi Sheikh Yusuf مشان يعني يكمل الموضوع إن شاء الله.
بإذن الله.
الله يبارك فيك.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ومن والاه وبعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Sheikh NURDEEN KISHKI katika yani manhaji yake anayoifuata kutoa mihadharat, kawaida huwa hakubaki kitu, yeye humaliza kila kitu, ayati zote, hadithi zote, mithali yote. Kuacha tu sasa ubambanye bambanye utazungumza kitu gani? Lakini kwa kuwa Uislamu ni mzuri na maneno ni mengi na hadithi ni nyingi, basi tutaangalia angalia tutakapojaliwa tuzungumze inshallah taala. Ndugu zangu, mimi ningependa niqat fulani tu nimeziandika kuchangia katika darsa ya leo kuhusu sala. Ni muhimu sana mtu kwanza ajue lengo la jambo. Ukijua lengo la jambo, kufahamu zaidi ya kulifanya lile jambo itakiwavyo. Yoyote kati yetu hapa mwenye biashara yake, mfano yafanya biashara, ukimuuliza kwa nini unafanya biashara, atakupa jawabu yake kuwa anafanya biashara ili niweze kupata riziki ya halal, niweze kuangalia familia yangu, kusomesha watoto wangu, kupata riziki yangu, ndio lengo lake. Basi yahtamu bihi, hawezi kuiacha ovyo. Utamuona kila siku asubuhi kwa time yuenda kazini, sababu ajua lengo la lile analolifanya. Tayib, nahnu nusalli, limadha nusalli?
Kwa nini sisi twaswali? Kwa nini sisi twaswali? Kwa lengo gani? Limadha nusalli? Sual muhim, kullu wahid minna yasal nafsahu, kila mmoja wetu ajiulize nafsi yake, limadha huwa yusalli? Limadha sala? Ndugu zangu Waislamu, swala lengo lake linadhkura Allah tabaraka wa taala wa lidhikri llah. Sababu binadamu hawezi kuishi katika huu ulimwengu akamsahau muumba wa huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliumba huu ulimwengu, akatuumba na sisi. Sasa wewe fikiria, binadamu aishi katika ardhi au katika dunia hii amsahau mwenye aliyeiumba hii dunia. Na mtu ikiwa ataishi katika hii dunia bila kumkumbuka Mola wake, atakuwa katika wale wenye kukhasirika. Ndipo Mwenyezi Mungu akatukanya kwenye Qur'an. Kutukanya ni kutukataza, kibajuni cha Kimombasa au Kiswahili. Akatukataza kwenye Qur'an akatuambia, wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum, wala musiwe kama wale ambao wamemsahau nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wakajisahau nafsi zao. Sababu wewe ukimsahau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atadhurika na kitu gani? Wewe utakuwa umejisahau wewe nafsi yako, utakuwa umejisahau wewe nafsi yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hadhuriki. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Hao ni mafasiq, watu wanaovuka mipaka kwenye kufanya madhambi, hatimaye hilo huwafikisha wao kwenye kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka sisi tumkumbuke Mola wetu, na wallahi Mwenyezi Mungu yatupenda kwa sababu tungeachiwa sisi tu tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja mathalan katika munasabati tofauti tofauti, si wengi wangefanya hivyo. Nitatoa mfano mdogo tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa daiman fi kulli ahyanihi yadhkuru rabbahu, akimtaja Mola wake katika kila zama, kila munasaba. Sah wala la? Akiingia nyumbani, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Akitoka, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Akitaka kulala, bismika allahumma amutu wa ahya. Akiamka, alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Bal fi kulli umurihi, fi dakhili baytihi wa fi kharijihi, fi al-layl wan nahar, kana yadhkuru rabbahu. Na akiingia choni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka akisema ghufranak, yani msamaha wako, sababu nimepitiwa na muda huku ndani sikuweza kukutaja ya Rabb. Saa zote amtaja Mola wako. Sisi tungeachiwa kama Waislamu tuseme daima tumtaje Mwenyezi Mungu kisa mpuli hiyo. Mimi nitauliza swali hapa, ni wangapi kati yetu sisi Waislamu nuwadhib ala adhkari sabah wal masa? Wachache mno. Hatari yake ni kwamba huko ndo kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alipomwambia Musa, alimwambia wa aqimis salata lidhikrihi, isimamishe sala kwa ajili ya kufanya nini? Ya kunikumbuka. Kwa hiyo lengo la ibada ya sala ni sisi tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alipoona ile dhaifu yetu alitulazimishia, akatuambia ikiwa hamtakuwa ni mwenye kumtaja Mungu nyinyi saa zote, lakini nimejalia sala tano wajib fard ala kulli muslim. Sisi tuona ni adhabu na mzigo Mungu ametupa. Kumbe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataka tusiangamie sisi. Ikiwa mtaishi nyinyi bila kumkumbuka Mola wenu, hatari. Basi angalau kwa siku mara tano, ghasban, hata kama hamtaki swalini. Yani ni kama vile unavyomlazimisha mtoto wako kwenda madrasa wakati yeye hajui lengo la kupelekwa kule, asema mzee yuanitaabisha, butaki, na wewe mwambie lazima utakwenda. Wewe wajua kwa nini wasema lazima yeye? Kwa sababu wajua mwanangu asipokwenda kusoma dini yake huyu atakuwa mshamba duniani na atakuwa nyuma katika dunia na hatakuwa na maendeleo. Lakini yeye hatofahamu mpaka akiwa mtu mzima. Na sisi hivyo hivyo, ndugu zangu Waislamu, wallahi Mwenyezi Mungu ametufaradhia sala tano ili tuishi katika huu ulimwengu tuwe daiman twamkumbuka yeye. Ikiwa si watu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu saa zote, basi angalau mara tano kwa siku wenda ukimsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha awala. Nafikiri tumefahamu lengo la sala. Tayib, nukta ya pili, chunguzeni katika Qur'ani kila Mwenyezi Mungu anapozungumza kuhusu kufaradhisha swala kwa Waislamu, Atia neno iqamatu sala. Mwenyezi Mungu anaposifu waumini asema alladhina yuqimuna as-sala, hasemi yusallun bal yuqimuna as-sala. Lesh, kwa nini kuna kalimatu iqamatu as-sala? Wama al-farqu baina as-sala wa baina iqamatu as-sala? Iko tofauti kubwa ndugu zangu Waislamu. Kuna watu waswali na kuna watu wasimamisha swala. Wenye kuswali ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwazungumza kwenye ile aya aliyoitaja Sheikh Nuruddin Kishki, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-sala, wakaja baada yake vizazi wakaitupa sala. Msikilize Abdullah bin Abbas asema nini katika tafsiri ya aya hii, asema yani adaa'uha bimaana sio kuwa wameiacha kabisa wasali, yusallun lakinnahum yuakhirunaha an awqatiha, yuakhiruna as-sala an waqtiha, wanasali lakini wanazichelewesha sala. Hivyo hata wale wale wanaoswali katika nyakati ambazo sizo zile zilizopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale pia hawaingii kwenye kundi la wale wenye kusimamisha sala. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa wanaoswali wakichelewesha sala na kuswali nyakati wanazotaka, Allah amewatayarishia moto mkali. Wanasema ghayya wadun fi jahannam shadidu harruh ba'idu qa'ruh, shimo lake refu mno na moto huo ni mkali mno. Wataingia kina nani? Wale wanaochelewesha sala. Mtu atakaa ataichelewesha sala, ukimuuliza sababu ni nini? Sababu kuna musalsal na haizi kuuacha yani. Taibu umempendeza sana na yuwafuatilizia, akwambia fayasbah almusalsal indahu aham min adai as-sala, yani kutekeleza ile musalsal kwake bora kuliko sala. Au mtu akwambia pengine kuna game yacheza Manchester na Barcelona mathalan, timu hizi ambazo leo zimekuwa ni tunaweza kusema kwa lugha nyingine ni miungu katika nyoyo za baadhi ya Waislamu. Mtu akwambia mimi haiwezi kuondoka sababu siwezi kujua timu yangu itafungwa, yuradhi wallahi alazim, aachane na swala sababu ya mpira. Almuhim, hadhihi nukta. Sasa wanaosimamisha sala ni kina nani sasa? Alladhina yuqimuna sala. Tayib, wanaosimamisha swala kwanza ni wale wanaoswali na kudumu, wanaswali siku zote wao, wakati wa joto, wakati wa baridi, wakiwa mijini, wakiwa safarini, wakiwa wazima, wakiwa wagonjwa. Kuna maajabu tumeyaona dunia hii na wengi hawajazingatia, sijui huku, lakini ukenda kule kwetu mahospitali yote utamuona kila time daktari waja awaambia wale wahusika, mgonjwa huyu nataka msikose kumpa dawa fulani, ashakula dawa mgonjwa, mshampa chakula mgonjwa. Lakini wallahi hakuna daktari anayemwambia mgonjwa huyu anashaswali, kwa sababu swala si muhimu yani, خلاص. Sisi imekuwa leo tukiwa wagonjwa hatuswali. Kama hospitali yenu leo huwa watu waswali, alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Lakini hospitali ni kama kwamba watu wakiwa wagonjwa hawaswali, na sisi tumesoma kwenye dini yetu Qur'ani na Sunna kwamba swala haina dharura. Uwe mgonjwa lazima uswali, uwe mzima lazima uswali. Mwenyezi Mungu awasifu watu hawa, asema alladhina hum ala salatihim daimun. Mwenyezi Mungu katika kuwasifu wale ambao huwa hawababaiki wakipatwa na shari na wala hawabadiliki wakaacha dini yao wakipatwa na mazuri katika hii dunia. Mwenyezi Mungu akawasifu watu hao ni wale wanaoswali, illa almusallun alladhina hum fi salatihim daimun, wale wanaodumu katika sala zao, sio wale wanaoswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine Ramadhani mpaka Ramadhani, mwingine mpaka apate tabu, yani yeye mambo yake hayamwendei vizuri, amkumbuka Mungu. Wako binadamu sampuli hiyo, mambo yakifunguka Mungu asahuliwa, mambo yakiwa mazuri. Lakini wanaosimamisha sala ni wale ambao wanasali daiman maisha yao mpaka kufa kwao. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kifo kikujie. Hadi hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ambayo nimepanga kuzungumzia katika kufanya sharha ya muhadhara ni khushu, ambayo ameigusia ndugu yangu. Lakini ili tuweze kuelewa khushu', ndugu zangu, khushu' kwanza maana yake ni hudhurul qalb, na kila kitu huwa kuna kiini chake. Nataka kuzungumzia kidogo lugha ya ndani, yani lubu shay. Swala ikiwa tutakwenda bila khushu' fa mujarrad harakat, kusimama na kuinuka, lakini Mwenyezi Mungu katika swala yote huangalia moyo wako.
Kiasi gani wewe moyo wako uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati pale wasali ukisema Allahu Akbar, tash'ur bi annaka amam Rabbul Alamin, wahisi bal wakumbuka yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin. Allahu Akbar, yani hakuna kikubwa zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusalli wa anta tarju, wakumbuka madhambi yako na wajua hakuna mwenye kukusamehe isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takhsha, anta hadir fi salah. Sasa angalieni Mtume kule kupelekwa Mi'raj, kupewa hii sala, wallahi ndani kuna maana ya khushu. Nitawapeni habari, tawaeleza ili mfahamu. Mwajua kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipelekwa Mi'raj mwaka wa 5 wa nubuwa baada ya kupewa utume? Chunguzeni, mkisoma saira mtaona alipelekwa Mi'raj baada ya misukosuko mikali mno na mateso yalipozidi na misiba ilipokithiri. Maana alikuwa jamaa wa mkera na alikuwa na watu baada ya Mwenyezi Mungu akimsaidia katika da'wa yake. Khadija akafa, Abu Talib akafa, akaenda Taif. Nyinyi mwajua katika saira alipokwenda Taif akapigwa, akamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ule mwaka ukaitwa Amul Huzun, sawa wala la? Amul Huzun. Mwenyezi Mungu akampangia mtume wake safari hii ya Mi'raj. Lengo na shabaha ni kwenda kumpumbaza, ni kwenda kumliwaza, ni kwenda kumuonyesha mambo angalau kidogo asahawe na sahali. Na ndio hata leo ukisikia mtu ana stress nyingi, wallahi, na hii ni madaktari pia wanazungumza, toka kidogo, nenda kijijini, nenda Sahara, nenda mahali kwingine kidogo, hata tartah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kule alipewa ibada ya sala. Mwajua kwa nini alipewa ibada ya sala? Alipewa maana yake iwe ni badali ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, huyu mtu katika daa yake ampata matatizo, tumemleta huku mbinguni kumliwaza, iwarudi duniani na safari yake ni ndefu ya da'wa na kuna mengi matatizo yamsubiri katika maisha yake. Hivi itakuwa kila akipata tabu huyu tumnyanyue tumpeleke mbinguni? Shika hii swala, nenda nayo hii, ukaenda nayo kule. Ikiwa leo umekuja kwetu na safari yako hii ya kiroho na kiwiliwili, nimekupa swala, utakuwa kila siku mara tano ukisafiri kuja kwetu kwa roho yako. Hal aqabtum hadha almaana? Ndugu zangu Waislamu, kwamba sio sharti saa zote mtume apeleke kule, lakini tumekupa sala, itakuwa kila saa wewe wasafiri waja kwetu. Je, mtu ambaye haswali kwa khushu aitaifahamu maana hiyo kweli? Atasafiri? Wangapi kati yetu tukiswali sisi tusafiri kuelekea kwa Allah? Sikilizeni watu wengine mpaka wakatwa miguu, liannahu laysa maana, hayuko duniani, yeye amesafiri amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tukiingia msikitini, sisi husafiri kweli, lakini husafiri kuacha majumba, tuko msikitini. Na tukiingia msikitini viwiliwili, roho zetu pia zasafiri, lakini zenda madukani, shop, sio wapi huko, kwa wake zetu, kwa watoto wetu, sahara, kwenye magari yako, kwenye biashara yako. Kiwiliwili hakiko hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakiingia katika swala wakisafiri kwa roho zao wakielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika hadithi asema idha hazabahu amr fazi'a ila sala. Mtume akipatwa na mambo ukimbilia sala, dhiki kimbilia sala, umfanya dhambi kimbilia sala, matatizo kimbilia sala. Sisi leo kimbilia nini? Fegi. Utasikia mtu akwambia vuta fegi, umuuliza maskini, wallahi maskini. Na siku gani yani moto zima na moto, stress, jahannam yani moto, afkar na nini, kisha washa na sigara. Ukimuuliza lesha kwambia najaribu kutoa hizi fikra na ya salli, nenda utawale usali, zitaondoka. Wengine kwa shisha, wengine kwa marungi, wengine kwa kila mmoja, wengine ukaa kwenye screen kubwa kata na swala zote akaangalia TV tu. Lesh ta'mal akasema artah shوي bas ana mahmum jiddan bas urid ashuf التلفزيون. Yani aona akiangalia ile itampumbaza maskini, azidi kwenye stress zitazidi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalieni lugha aliyokuwa akitumia akimwambia Bilal, arihna biha. Lesh ja'ala Allah qurrata ayni li fi salah. Allah ja'ala qurrata ayni li fi salah. Alikuwa hamwambii aqimi salah, arihna biha ya Bilal, arihna biha nartah, arihna biha ya Bilal, lana fiha khushu'. Watu wakiingia ndani ya sala walikuwa wakikhushu. Hadi nukta nyingine. Nukta ya tatu ndugu zangu ni athari.